Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina naitwa Apostle na Mwalimu Jeremia Joseph Mwandundushi. Bwana amenipaka mafuta ili nikufunulie siri za ufalme wake, wewe ambaye uko ndani ya Kristo Yesu. Karibu sana, fuatilia kipindi hiki kinaitwa Saa ya Kujua Ukweli Imekuja. Na leo nataka nikufundishe habari za Yesu Kristo. Yesu ili uweze kumtambua. Wengi hawamtambui Yesu, wanafikiria Yesu ni kitu fulani, wanafikiria Yesu labda ni mtu fulani. Jibu hapana. Kuna watu wengine wanasema kwamba nimeota ndoto, Yesu kanitokea. Ukimuuliza Yesu gani, anakutajia yule mcheza sinema. Yule mcheza sinema siyo Yesu. Yule mcheza sinema siyo Yesu. Kwa nini siyo Yesu? Unavomtaja Yesu, maana yake Yesu ni neno. Kwa hiyo unapomtaja Yesu, Yesu ni neno. Ukisoma Biblia ile Kutoka ile 20, neno la Mungu linasema kwamba msijifanyie mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni wala duniani hata kuzimu. Maana yake Mungu alipiga marufuku, Mungu alikataa. Kwa nini alikataa? Kwa sababu Mungu anaelewa akili za watu, anaelewa fahamu zao tangu Edeni. Alipoliasi agizo la Mungu, maana yake watu walianza kumfananisha Mungu na masanamu. Watu walianza kumfananisha Mungu na vitu. Ukisoma Biblia Kutoka 32 ukianzia mstari wa kwanza utaweza kuona hapo maana yake kwamba Mungu wakati anawatoa wana wa Israeli kutoka Misri, Musa akiwa jangwani, akiwa ameenda kule mlimani, maana yake walipomuona amechelewa, wakamshurutisha Haruni watengeneze ndama. Walivyotengeneza ndama wakaanza kuabudu. Umeona, unaweza kuona akili za watu jinsi zilivyoharibika. Leo nataka nikuonyeshe uweze kumtambua Yesu vizuri kwa mapana na kwa kina. Unavyomtaja Yesu, ukisoma Biblia ile Yohana sura ya 6 na ule mstari, tazama neno la Mungu linavyosema. Ukianzia ule mstari 6 ule mstari wa 63, neno la Mungu linasema, ngoja nianzie 60. Neno la Mungu linasema, basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanalinung'unikia neno hilo, akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi mwonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyoambia ni roho, tena ni uzima. Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini, kwa maana Yesu alikuja tangu mwanzo. Ni nani asiyoamini? Naye ni nani atakaye msaliti? Unaweza kuona Yesu alisema mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyoambia ni roho tena ni uzima. Maana yake Yesu alipokuwa katika mwili, maana yake alitangaza kabisa, mtaonaje mwana wa Adamu mtakapomuona akipaa kwenda juu? Maana yake alitangaza kuondoka katika huu mwili, lakini anarejea katika roho. Kwa ndio maana akasema kwamba mwili haufai kitu, bali maneno niliyoambia ni nini? Ni roho tena ni uzima. Kumbe unapomtaja Yesu, Yesu ni nani? Yesu ni neno. Kwa Yesu sio mtu. Yesu sio kitu chochote unachokiona kile. Kuna wengine unaweza kuona, kuna wengine maana yake kwamba wanavyomtamka Yesu wana image picha zao, fahamu zao zinamleta yule mwigizaji. Kwa hiyo unavyomtaja Yesu, Yesu ni neno. Kwa nini ni neno? Ukisoma Biblia Yohana sura ya 8 mstari wa 25, neno la Mungu linasema, basi wakamwambia, u nani wewe? Yesu akawaambia, hasa neno hilo hilo ninalowaambia. Kumbe yeye alijitambulisha yeye ni nani? Yeye ni neno. Kwa unavyomtaja Yesu, Yesu ni neno. Kwa hiyo yule mwigizaji siyo Yesu. Na Yesu alipokuwa katika mwili hakuwa kama yule jamaa. Kwa nini hakuwa vile? Ukisoma Biblia tazama yeye alikuwaje. Yeye Yesu alikuwa sio mzuri kama jinsi watu wanavyomfikiria. Yesu alikuwa ni mbaya. Yesu ulikuwa huwezi kumtazama. Yesu maana yake ulikuwa huwezi kumtazama, alikuwa ni mbaya. Neno la Mungu nasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoleta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mololo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Unaweza kuona hana umbo wala uzuri, maana yake hana uzuri, hata ukimwona huwezi kumtamani. Huyo ndio alikuwa Yesu katika mwili.
Huyo ndiye alikuwa Yesu akiwa katika mwili wake huu, hana umbo. Hebu tafuta mtu ambaye, tafuta umbo, na nafikiri unaweza kuelewa vizuri kwamba hana umbo. Sasa kama hana umbo wala uzuri, huwezi ukamtamani. Kwa hiyo maana yake unavyomtaja Yesu leo kwa kizazi chetu, kwa kipindi chetu cha kipindi chetu hiki cha kizazi cha mwisho, maana yake Yesu unatazama neno. Kwa hiyo unapomtazama Yesu, tazama neno, acha kutazama vitu. Kuna watu wamejifanyia miti, kuna watu wakageuza yale mamiti kuwa sanamu wakamfananisha na Yesu. Hebu soma Biblia vizuri. Ukisoma Biblia Isaya, ile Isaya 44, tazama neno la Mungu linavyosema. Isaya 44:9, neno la Mungu nasema, wachongao sanamu wote ni ubatili, wala mambo yao yawapendezayo hayatafaa kitu, wala mashahidi wao wenyewe hawaoni wala hawajui, ili watayarike. Ni nani aliyejichongea mungu mmoja, au aliyebusu sanamu ili isiyofaa kitu? Tazama, wenziwe wote watayari, na mafundi hao ni wanadamu, na wakusanyike pamoja wakasimame, wataogopa kwa kutayari pamoja. Mfua chuma hufunza shoka, hufanya kazi kwa makaa, huitengeneza sanamu kwa nyundo, huifanya kwa nguvu za mikono wake. Naam, huona njaa, nguvu zake zikampungukia, asipokunywa maji huzimia. Unaweza kuona kwa hiyo kwamba huyu sanamu anatengenezwa na watu, hawa watu wasipokunywa maji wanazimia, kwamba yeye anaitengeneza alafu anaibusu. Kwa hiyo sasa maanake uweze kuelewa mpango wa shetani ni kuwakosesha watu na Mungu. Kwa hiyo Mungu hayupo kwenye vitu. Maana yake kwamba unapochukua Mungu halafu ukaweka na kitu, maana yake nyuma ya shetani, shetani anapenda kutanguliza vitu na anatumia neno lile lile, anatanguliza vitu. Mungu alipiga marufuku usifanye mfano wa kitu chochote, iwe mapicha, iwe limbao, iwe chochote, usijifanyie. Maana yake pale unakuwa unaabudu shetani pasipo kuelewa, na huo ni mpango wa shetani ambao Wakorinto wa pili 4:4 nasema, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha watu fikra zao wasioamini isiwazukie nuru ya Injili. Kwa kazi ya shetani ni kutia giza ufahamu. Kwa hiyo wewe unayesikiliza, wewe unayetazama, maana yake kwamba omba Mungu fahamu wako utiwe nuru ili uweze kujua. Maana yake Mungu ni roho, na Mungu tunamtambua. Mungu amefunuliwa kwa njia ya neno. Yesu amejifunua yeye kwa njia ya lile neno. Kwa hiyo unavyomtazama huyu mwigizaji yule sio Yesu. Kwa nini sio Yesu? Yule ukisoma Biblia, yule ni mzuri kabisa yule. Wamemchagua watu, yule ni mzuri kabisa. Yesu, tazama Yesu alivyokuwa. Neno la Mungu linavyosema. Isaya 42, neno la Mungu nasema ukianzia ule mstari wa 10, na vile wengi walivyokustajabia uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yoyote, na umbo lake zaidi ya wanadamu. Unaweza kuona huyu ndiye Yesu, uso wake uliharibiwa zaidi ya mtu yoyote na umbo lake zaidi ya mwanadamu. Kwa hiyo Yesu aliharibiwa, na mavazi ya Yesu yote yalikuwa yamejaa damu. Mavazi ya Yesu yote yalikuwa yamejaa damu. Ukisoma Biblia ile Isaya 60 na ngapi? 62, anasema kwamba alikanyaga, mavazi yalikuwa yamejaa damu kama mtu akanyagae shini zabibu. Kwa hiyo mavazi yalikuwa yamejaa yote damu. Huyo ndio Yesu original. Kwa hiyo unavyomtaja Yesu, acha kusujudia, acha kuabudu. Unavyoinama mbele, maana yake unatoa heshima kwenye kile kitu, sio Mungu tena hapo. Maana yake hiyo ndio kazi ya shetani. Mungu wa mbinguni akubariki. Kwa majina naitwa Apostle na Mwalimu Jeremiah Joseph, niko Arusha na tuko pia Dar es Salaam pale Kinyerezi. Karibu sana, tukukaribishe uweze kujifunza neno la Mungu kwa mapana na utakuwa na amani. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki.